Shabiki wa Yanga aliyeamua kutembea kwa miguu kutoka mkoani Kigoma kuelekea Dar es Salaam, Mansuri Kilungu, leo amewasili mjini Tabora akiwa tayari ametumia siku 6 akiwa njiani. Mwamba huyo ameeleza lengo la safari yake ni kwenda kushuhudia mchezo wa watani wa jadi Yanga na Simba unaotarajiwa kupigwa katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Mei 8 mwaka huu. Juma Kapipi, shuhuda wetu, anaeleza zaidi.
Mwanariadha huyo licha ya kufanya safari ndefu alionekana bado kuwa na shauku kubwa tu ya kuendelea na safari yake aliyoianza tangu tarehe 15 Aprili majira ya saa 8 mchana huko mjini Kigoma. Mara baada ya kuwasili Tabora mjini, alipokelewa kwa shangwe kubwa na mashabiki wa Yanga wa Tabora.
Naam.
Tabora siku 4 na saa 10 dakika 21 kupata Tabora.
Sawa sawa.
Sasa hii nimetia nia kwenda Dar es Salaam.
Unaenda Dar es Salaam.
Mashabiki wangu.
Sawa sawa. Karibu sana bana.
Tumaliza zoezi hili tutakwenda shilingi ngapi?
Sawa sawa.
Kajipime kidogo uwezo kwa Dar es Salaam.
Anachokifanya huyu mwamba ni kitu kikubwa cha kuigwa na cha kusapotiwa. Anafanya hivi kwa mapenzi yake, na sisi kama Yanga tuliko Tabora hapa tumempokea, na kuna mambo makubwa tutamfanyia siku ya leo mpaka kesho atapoondoka, kwa sababu leo tutashinda naye.
Yote kwa yote, huyu mtu anatakiwa tumpe support, mtu ambaye amejitoa, hataki kupanda gari. Tunavyozungumza hivi, huyu mtu sisi tumemwambia tumpandishe kwenye pikipiki mpaka kwenye ofisi ya Yanga, lakini kwa kweli amegoma. Anakimbia kweli, anatembea kweli, huyu mtu hapandi gari.
Akiwa njiani, moja kati ya mambo aliyokumbana nayo kutoka kwa mashabiki wa Yanga ni huu ujumbe.
Malalamiko wanasema kwamba jamani, Yanga yetu mbona inakuwa inadolola dolola na nini? Nikamwambia jamani, ni aje? Cha msingi ni kuvuta subira. Subira ndio kila kitu. Usitegemee mazuri kwa haraka, kikubwa subira ndiyo kila kitu.
Tuandikie unataka nini na nini, tukuandalie ili uweze kutumia utakapoondoka Tabora, ujue kwamba ulipokelewa katika ofisi ya Yanga, ukapewa, tukachangia kile tunachokuwa tunakihitaji sisi.
Shabiki huyu wa Yanga amejiwekea malengo ya kufika jijini Dar es Salaam mnamo tarehe 3 Mei mwaka huu, akiweka jitihada kubwa tu za kuwahi mchezo kati ya Yanga na Simba. Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.